Nelly tumbukiza kule, naam, yuko kwenye eneo sahihi sasa hivi, tuone atafanya nini sasa. Janet Bundi unafyagiliwa, unatolewa nje ule na captain. Pigwa ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, wanaandika goli Kenya. Kichwa maridadi kabisa, amekitumbukiza kizima kizima bila hata kupooza, na moto wake na ubaridi wake vyote akagigida, unaweza kusema hivyo, na kutia mpira ule ndani ya nyavu. Captain Dorcas Nixon, beki wakati ambaye kapanda mbele kwenda kuwaonyesha washambuliaji nini wanatakiwa kufanya.
Na kona ile ilitoka ikiwa na kasi murua kabisa na ilikwenda kumkuta katika nafasi nzuri, na alichokifanya ndicho hicho, na hakutakiwa kufanya kingine tofauti na hicho, na kuandikia timu yake bao la kwanza dakika hii ya 14.
Pato nyingi. Janet Bundi kandani kule. Haya, kauzuri Burundi wanaondosha. Makoka Vivian, Corazon Aquino kajitangulizia mwenyewe ndani ya box ile. Gentrix kipakatoka, goli la pili na goli lake la saba, akiendelea kukaa juu kwenye usukani ule wa wafungaji bora kwa michuano ya mwaka huu. Anautumbukiza nyavuni Gentrix Shikangwa, magoli mawili kwa Kenya.
Uzembe ambao unafanywa na safu ya ulinzi ya Burundi unawagharimu kwa sababu wanacheza nyuma ya mpira, wanaona mashambulizi yanaenda kwa kasi, lakini wao wanakaba nyuma,
Bao la pili kwa timu ya taifa ya Kenya imefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Gentrix Shikangwa. Second goal for Kenya national team, scored by the player jersey number 10, Gentrix Shikangwa.
na hii imesababisha Gentrix Shikangwa kuandikia Kenya goli la pili. Sasa nafanya watu wanaburudika tu huko nje.
Zone Aquino, Captain Dorcas Nixon, Nelly Sawe imepenyezwa kule kwa Cynthia Musungu, bendera iko chini, amevutwa jezi, ingiza ndani kule, nafasi kwa Kenya, goli la tatu. Mwanalima Jereko akiendelea kusilibia silibia ule ushindi wa kwenda fainali. Sintakosea sana nikisema harufu ya fainali inanukia nukia upande wa Kenya,
Bao la tatu kwa timu ya taifa ya Kenya limefungwa na mchezaji jezi nambari 2.
jambo ambalo wengi walitarajia pengine ndivyo ambalo linakuwa.
Tabia ya walinzi wa Burundi kumwacha Mwanalima Jereko inawagharimu Pasco. Nilikwambia unaweza kuona namna ambavyo pasi ilivyopigwa ikahama upande, kwa sababu alikuwa peke yake, ikahamishwa na kwenda kumkuta yuko katika eneo zuri, hatimaye ikafanikiwa kuingiza kambani.
Pale sasa azurura zurura tu, Ruti Ngosi imepigwa chini, ile bendera iko chini. Haya, ameshapita huku Mwanalima, atapewa au atafunga mwenyewe? Nafasi ya kufunga yeye mwenyewe, ameuweka kwenye nyavu. Yule yule Gentrix Shikangwa akifunga goli lake la 8 msimu huu au michuano ya mwaka huu. Yeye anaendelea kufunga tu, yeye hana maskara, ni kufunga tu.
Bao la nne kwa timu ya taifa ya Kenya limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Gentrix.
Goli la 4 kwa Kenya, la 8 kwake.
Na ni yale yale ambayo Pasco ametoka kusema kwamba wasipokuwa makini watafungwa magoli mengi. Unaweza kuona namna ambavyo amekwenda Gentrix alikuwa peke yake, alitakiwa kukabwa, lakini wakabaji wako nyuma ya mpira, watafanyaje sasa? Basi Gentrix anaamua kuandika bao lake la 8 katika mashindano haya na anaendelea kusalia kama mfungaji bora.
Kipa angefanyaje zaidi ya kukaa na kutulia, angalau kuomba maji. Nafasi sasa ile. Oho. Mwanalima kaitupia mbali kule, mchawi mbio. Mtu anataka kuondoka na mpira wake hapa, ataondoka nao, kamfinya mmoja, katoa assist nzuri ile, goli la 5. Assist nzuri sana ameitoa Gentrix. Gentrix Shikangwa ametoa assist maridadi sana kwa kiungo mkabaji,
Bao la tano kwa timu ya taifa ya Kenya
na kiungo mkabaji yule akufanya ajizi, akaweka kimiani, ukatinga ndani ya nyavu.
17.
Goli moja zuri sana analiweka kwenye nyavu zile.
Bado makosa ni yale yale, unaweza kuona Pasco bado anacheza nyuma. Walitakiwa wameshaona kwamba wamefungwa, walitakiwa wabaki. Hata kama wakishambulia sawa, wanaweza kuambulia chochote, lakini bado sana watakiwa walinde lango lao, vinginevyo watambulia aibu.